Nitumie fursa hii kusisitiza tu yale ambayo amezungumza ndugu yetu hapa Sheikh Faridi, hasa katika swala la hatua ambazo zimechukuliwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kwa kweli ni hatua nzuri, na yeye ni mgeni katika ofisi ile ya mwendesha mashtaka wa serikali, lakini tunaona kwamba ameanza vizuri. Ameanza vizuri kwa maana ya kushughulikia kesi ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwa muda mrefu kabisa na Watanzania kwa ujumla. Hizi kesi za watu ambao wanakuwa wamewekwa ndani kwa muda mrefu kwa madai ya kwamba ushahidi haujapatikana. Hizi ni kesi ambazo zinaharibu ile haiba ya taifa letu, kwa maana kwamba haki haitendeki kwenye jambo ambalo ni kubwa sana linalohusu maisha ya watu. Watu wanakamatwa, halafu wale wanaowakamata vyombo vya dola vinashindwa kupeleka ushahidi mahakamani. Kwa hivyo watu wanatengwa na familia zao, watu wanaondoka kwenye majukumu yao na haki zao mbalimbali. Kwa miaka watu wanakaa gerezani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka miaka 10 watu wamekaa gerezani kwa maelezo kwamba jamhuri haijapata ushahidi. Sasa mkurugenzi mpya wakashinda baadhi ya kesi na kesi zingine upande wa jamhuri umeamua kuziondoa kesi 11. Kwa hivyo nichukue fursa hii mimi pia kukazia pongezi alizotoa Sheikh Faridi kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwamba tunampongeza sana katika hilo. Lakini sasa jambo ambalo mimi ningependa ni kushauri mamlaka ni kwamba tusiishie kwenye hali hii ya jamhuri kujitoa kwenye mvutano huu ambao ulijitokeza baina ya serikali na mashekhe. Jamhuri imeamua kujitoa kwamba imejitoa kwa maana kwamba haina haja ya kuendelea na mvutano huu. Hiyo hatua ni nzuri kwa maana kwamba mvutano wenyewe kiuhalisia haukuwa mvutano mzuri na haukuwa wa haki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba inatakiwa sasa hivi sasa serikali au jamhuri ishughulikie zile sababu ambazo zilizopelekea mashehe hawa kuwekwa ndani. Mashehe hawa wamewekwa ndani, kulikuwa kuna sababu ambazo zilizopelekea mpaka wakawekwa ndani. Kwa jinsi inavyofahamika, maana yake historia ni kwamba hawa mashehe walipokamatwa ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa kuna mchakato wa masuala ya katiba mpya ya Tanzania, na wao wakasimama kama viongozi wa jamii, watu ambao wanastahiki kuzungumzia maslahi ya taifa, wakajaribu kuonyesha utaratibu ambao wanadhani kwamba ni muhimu zaidi, na ilikuwa ni swala la hali iliyopo ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Wao wakajaribu kuonyesha kwamba swala la katiba sio tatizo kubwa, lakini swala kubwa zaidi ni kuangalia ile hali ya muungano wetu ukoje baina ya Tanganyika na Zanzibar, ile ambayo wanasiasa wenyewe wanasema kero za muungano. Haya wakaona kwamba ni mambo ya msingi ya kuwekwa sawasawa kulikoni hata ile swala la katiba, na wakasimama wakajenga hoja za msingi na wakafuata kanuni, kwa sababu katika mikutano ile walikuwa wanafanya ya mchakato ule wa kura ya maoni, walikuwa wana demand kura ya maoni ambayo inakubalika kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, yani watu kuhoji ule muungano, maslahi ya mataifa haya mawili yakoje. Waliposimama katika hoja hiyo, pia walikuwa wanashirikisha kanuni za msingi katika kuliendea jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kukusanya saini za Wazanzibari kuhalalisha, kuonyesha kwamba ile haja ya Wazanzibari ni kubwa katika jambo kama lile. Katika mazingira kama hayo ndio wakakamatwa. Matokeo yake ni kwamba wakapewa kesi ambazo sizo kabisa hizi za ugaidi. Kwa hivyo kutoka au serikali kuwatoa hawa mabwana wakatoka nje, hiyo ni hatua moja nzuri sana. Lakini hatua bora zaidi kwa wakati huu sasa ni kushughulikia hizo zinazoitwa kero za muungano, ili maslahi ya mataifa haya mawili yaweze kueleweka na taifa lifikie mahala tuweze kuwa na mambo mazuri katika ule ushirikiano wetu au ule muungano wetu wa Tanzania na Zanzibar. Kwa hivyo mimi nilipenda kuongezea nukta hiyo ya msingi sana katika swala hili la mashehe zetu kumaliza hizi kesi kutoka gerezani, kwamba wametoka gerezani, jamhuri imetamka kwamba imejitoa, lakini wakati mwafaka kushughulikia zile sababu ambazo zilizopelekea mashehe yao kukamatwa, na ziko wazi kwa sababu ni mambo ambayo yamefanyika kwa uwazi.
Na vyombo vya habari viliripoti na walionekana wanachodai ni nini, wanachotaka ni nini, wanachopendekeza ni nini. Badala ya kusikilizwa yale mapendekezo, ikawa kinyume chake kwamba wamekamatwa na kupewa kesi ambazo hazifanani kabisa na kile ambacho walikuwa wanakisema. Kwa hivyo kushughulikia hizi tofauti zilizopo baina ya Watanganyika na Wazanzibari, hiyo ndio hatua bora zaidi ambayo kwa sasa ingekuwa inastahili kufanywa baada ya hatua hii ya hawa mashehe kuachiwa. Nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza kwamba tunao watuhumiwa wenzao wengi waliobakia gerezani, na matumaini yetu makubwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kama alivyofanya kwa kina Sheikh Faridi, basi atazingatia vile vile na hizo kesi zingine ili watu waondokane na hiyo hali ya kunyimwa haki zao na kukaa gerezani kwa muda mrefu, kwa sababu ni haki yao ya msingi kuwa pamoja na familia zao na kuishi katika jamii kama wanavyoishi watu wengine na kupata haki zao za msingi. Niwashukuru sana kwa mchango wangu wa maoni. Nilikuwa napendekeza iwe hivyo katika hili ambalo mnataka kujua maoni yangu ni nini katika swala hili la kina Sheikh Faridi kutoka nje. Asanteni sana.
Wa mkoa ambao wanatambulika, lakini kuna baadhi ya ndugu nao wanalalamika, kuna ndugu zao walifungwa kwa kesi za ugaidi, waliotolewa Dar es Salaam wako katika gereza la Iringa Mtwara. Sasa sijui mna mpango gani mkakati wa kuweza kuwafikia na wao kupaza sauti zao ili waweze kutoka, kwa sababu nao wamehukumiwa na wazazi wao wakawa wakilalamika katika kipindi kinachoendelea bado wako.
Swali zuri kwamba hizi kesi zingine kama kesi za kina Faridi zinashughulikiwa namna gani, na nimeligusia kidogo hapo mwishoni. Kwanza ni wito wa rais. Ni wito wa rais alihutubia hadharani na akavitaka au akazitaka mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba mashauri yote yaliyokuwa mikononi mwa vyombo vya dola ambayo hayana ushahidi, basi mashtaka hayo yashughulikiwe na haki kutendeka, kwa maana kwamba aidha shauri lianze kuzungumzwa ili watu wahukumiwe maana yake, au kesi zifutwe. Huo ni wito wa rais. Na mwendesha mashtaka amesema kwamba tayari anatekeleza wito huo wa rais na ameanza kufanya ziara katika magereza mbalimbali kupitia kuhakikisha kwamba kesi zote zile ambazo zina ushahidi basi zinafutwa, au zile ambazo zinatakiwa kupelekwa mahakamani zizungumzwe za muda mrefu, basi haki hiyo itendeke, kwa maana kwamba shauri lianze kuzungumzwa ili lifike mwisho. Kwa hivyo tunasema tuna matumaini ya kwamba mwendesha mashtaka atakuwa amezingatia wito wa mamlaka kubwa, na kama alivyofanya kwa kina Sheikh Faridi, basi na haya mashauri mengine pia yatafanyika. Na mimi niendelee kusisitiza kwa jamii kwa ujumla kwamba ielewe hivyo, kwa maana kwamba hapa katika gereza la Ukonga mashauri yalikuwepo hapa ya haya yanayohusu viongozi wa Kiislamu yalikuwa ni zaidi, ni kama 40, yanafika 40. Lakini shauri ambalo baadaye matatu moja, mawili yaliunganishwa na moja ndo hili limemalizwa. Kwa hiyo kuna mashauri 37 ambayo bado yako pale na yanawatuhumiwa karibuni 184 wako pale. Kesi zao ni sawa na kesi za kina Sheikh Faridi ambazo ziko pale. Kwa hivyo jamii ielewe kwamba kesi hizi ni nyingi na Waislamu waliokamatwa na kupewa kesi za ugaidi ni wengi na katika sehemu mbalimbali nchini. Watu waliokamatwa ni wengi, Tanga wapo, ukienda Morogoro, ukienda Mwanza, Mtwara na Dar es Salaam pia vile vile bado na Arusha. Kesi hizi ni nyingi sana. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wamekuwa muda mrefu na madhara yake yamekuwa ni makubwa. Kwa mfano hivi ninavyozungumza, maana yake, yani jana nimepata taarifa ambazo nataka baadaye nataka nizifuatilizie alafu nizieleze, lakini kuna taarifa za msiba pia wa mmoja katika mahabusu wa kesi hizi katika gereza la Tanga lililoko Maweni Tanga kwamba amefariki. Ni taarifa ambazo mimi nimezipata, lakini nakusudia kuzithibitisha na nitazieleza vile vile katika vyombo vya habari, kwa maana kwamba hawa watu wamewekwa muda mrefu, wamenyimwa haki ya kuwa huru, lakini athari yake ni pamoja na hayo, watu wanakufa, ambapo sawa kila mtu atakufa, lakini kwa nini afya akiwa chini ya vyombo vya dola na hana tuhuma ambayo inathibitishwa? Kwa hivyo matarajio ni hayo, kwa maana kwamba tunatarajia na mashauri mengine yatasikilizwa vile vile kama ilivyosikilizwa mashauri haya kina Sheikh Faridi, ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Nashukuru, tumie fursa hii kuwashukuru sana na kutakieni kila la kheri. Asante sana. Imam Suleiman yuko?